Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa asubuhi nyingine ya leo. Asante kutupatia nafasi tena kujifunza kwako. Na hivyo tunakuja kwako Mungu wetu tukikusihi katika kipindi hiki ambacho kiko mbele yetu cha mafundisho makuu, endelee kunena na kusema nasi ukitufundisha ili tudumu kuwa wanafunzi waaminifu tukisubiri unapokuja. Kwa jina la Yesu, amen. Basi tunaingia katika kipindi kingine siku ya leo, tukiendelea tulipoishia jana, kwa sababu somo letu lingali linaendelea. Na jana tulikuwa tunazungumza habari ya uvuvio wa maandiko matakatifu na ni namna gani tunaweza kutambua au kutofautisha kati ya maandiko yaliyoandikwa na waandishi na vile ambavyo makusanyo ya maandiko yalitumia vigezo kadha wa kadha katika kutambua vitabu na maandiko yaliyovuviwa na yale ambayo yaliachwa kwa sababu yalikosa vigezo vya uvuvio. Na jana nilisema tutaanzia katika eneo lile ambalo tuliachia kwa kusema ya kwamba maandiko matakatifu yana umoja. Maandiko matakatifu hata kama yameandikwa na waandishi tofauti tofauti, lakini yana umoja kwa sababu yamevuviwa na Roho mmoja, na kwa hiyo yana umoja. Unaposoma maandiko matakatifu basi unapaswa kuyachukua kama maandiko yaliyoandikwa na mmoja ambaye ni Mungu. Na unaposoma maandiko matakatifu lazima kuna mbinu za namna ya kusoma maandiko. Maandiko matakatifu hayasomwi kama vitabu vingine. Hayasomwi kwa mtiririko wa kuanzia kitabu cha kwanza mpaka kitabu cha mwisho, kama mtu anavyoandika habari fulani kuanzia utangulizi mpaka hitimisho. Bali maandiko matakatifu yameandikwa na waandishi wote, kila mmoja akilenga kila ambacho Mungu angetamani mwanadamu akifahamu kwa namna fulani. Na kwa hiyo hakina mtiririko wa mfuatano kuanzia utangulizi mpaka hitimisho, bali tunasoma kidogo kidogo huku na huku. Na ndio maana wanaosoma maandiko kwa juu juu basi wanapata uelewa wa juu juu, lakini wanaosoma maandiko kama inavyopaswa kusomwa wanapata uelewa wa ndani kuhusu maandiko. Mungu hajajifunua kwetu kwa mfululizo kama nilivyoeleza, hajajifunua kwa mfululizo kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Kutoka, kwamba utaanza kumuona akijifunua kidogo kidogo kwa mtiririko kuanzia Mwanzo mpaka Kutoka, lakini amekuwa akijifunua kidogo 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 kupitia mfululizo wa vizazi hata vizazi, na amekuwa akitumia njia za maandiko matakatifu na waandishi tofauti akijifunua kidogo kidogo, na ni mwanadamu yule anayejifunza kwa kina ndiye anayeweza kumfahamu Mungu kwa undani. Kwa hiyo pamoja na Biblia kuandikwa kwenye vizazi vingi, maana Biblia ilianza kuandikwa tangu vizazi vya huko zamani za kina Musa, lakini iliendelea kuandikwa mpaka vizazi vya hao watu wa karne ya kwanza akina Paulo, vina upatano wa moja kwa moja. Ni vizazi vingi vilihusika kwenye uandishi. Hapo katikati kuna manabii nao waliishi katika vizazi tofauti tofauti, lakini bado ukisoma maandiko yao yana upatano wa moja kwa moja. Vitabu vya Agano la Kale na vitabu vya Agano Jipya vina namna fulani ya muachano katika kipindi cha uandishi, lakini unapoyasoma unaona maandiko hayo yakipatana, maandiko ya Agano la Kale na maandiko ya Agano Jipya. Na ndio maana katika kitabu cha Isaya, naomba mtu afungue kitabu cha Isaya sura ile 28 na fungu la 10. Somee fungu la 10 la Isaya 28 tunapoweka msisitizo katika umoja wa maandiko. Isaya 28, nisomee fungu la 10 tafadhali. Aliyepata ninaomba asome, na ninaomba kuwe na mic ambayo ni wireless ambayo inatembea ili mtu anayesoma asikike, maana tunakwenda live na kuna watu wanaotufuatilia. Kuwe na mic moja inayotembea na iwe wireless ili msomaji asikike moja kwa moja kwenye rekodi zetu. Karibu msomaji.
Inasema, Kwa maana ni amri juu ya amri, kwa maana ni amri juu ya
Nasemaje? Naomba urudie. Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Nenda fungu la 13.
Inasema, kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao
Inasemaje? Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Mungu akubariki sana. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwenye neno la Bwana. Itakuwa ni kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, amri juu ya amri, amri juu ya amri, huku kidogo na huku kidogo. Kwa hiyo namna ya kujifunza maandiko matakatifu ni kwa kusoma huku kidogo na huku kidogo. Maana Mungu amejifunua hivyo, amejifunua huku kidogo na huku kidogo. Unapochukua huku kidogo na huku kidogo, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, ndipo unapoweza kumfahamu Mungu na kuyafahamu maandiko kwa ukamilifu wake na kuyafahamu maandiko kwa undani wake. Maandiko matakatifu yanasomwa hivyo, na ndio maana tunasema ukisoma maandiko juu juu utaelewa juu juu, na ufahamu wako juu ya maandiko utakuwa ni ufahamu wa juu juu, na kwa hiyo hautakuwa mtu Mberoya anayeyajua maandiko. Maana tabia ya Waberoya ni kusoma na kutafuta kujua kama hivyo ndivyo mambo yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaposoma jambo fulani katika maandiko matakatifu, tafuta ushahidi wa kuongeza kutoka sehemu nyingine ya maandiko matakatifu. Na uzuri maandiko yamejifafanua. Maandiko matakatifu yanajibu maswali yote. Mahali fulani unaposoma na kuona huelewi vizuri, kuna mahali pengine patakapojifafanua kwenye maandiko patakapokufanya uweze kuelewa vizuri neno la Mungu. Na leo nimeamua tujikite katika somo lingine. Leo tu hapo nilikuwa namalizia pale tulipoishia, lakini natamani tujifunze jinsi ya kutafsiri maandiko matakatifu. Jinsi ya kutafsiri maandiko matakatifu. Na nilisema kwa sababu watu hawajui namna ya kutafsiri maandiko matakatifu, kumekuwa na mkanganyiko na uelewa tofauti wa maandiko. Leo hii kuna watu wanaofundisha ya kwamba kunena kwa lugha kwa mfano ni kunena kwa lugha ambazo hazieleweki. Wanasema kunena kwa lugha ni kuzungumza kwa lugha na maneno yasiyoeleweka. Na ndio maana unakuta katika watu wengi wanaoamini leo katika madhehebu mbalimbali yaliyoko duniani wanasema kunena kwa lugha ni karama ya maana kanisani, lakini hawaneni kwa lugha, wanazungumza kwa lugha ambazo sizo lugha zinazoeleweka. Unaposoma maandiko matakatifu ukayasoma kwa ukamilifu wake, utagundua ya kwamba lugha inayotamkwa, ya kwamba watu watasema karama ya lugha inayotamkwa ya kwamba watu watakuwa nayo ni karama ya mtu kunena kwa lugha ya kibinadamu inayojulikana, na aseme ili mtu anayekaa mahali pa mtu asiyeelewa lugha ya mnenaji asikie kwa lugha yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikienda kule Masaini ambako pengine hawajui Kiswahili vizuri, niweze kuwa, kwa sababu nina karama ile ya Roho, niweze kusema kwa lugha yao wanielewe. Sasa tunaposoma maandiko matakatifu tunakuwa na tofauti ya uelewa, kwa sababu mmoja anasoma juu juu na mwingine anasoma huku kidogo na huku kidogo, anaunganisha dots, anaunganisha maandiko, anatoka na uelewa mpana wa maandiko matakatifu, na hivyo anakuwa na msimamo unaopatana na neno zima la Mungu. Kwa hiyo ndio maana sisi ambao ni Waberoya, washiriki wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato, hatukai mahali pa hao wanaosoma maandiko juu juu, bali sisi tunajikita katika kuisoma Biblia na Biblia ijifafanue. Sasa nimesema tunasoma namna ya kutafsiri, ndio maana nimeweka huo msingi. Na ninaomba nisome utangulizi uliowekwa katika somo hili ili tunapoingia kwenye namna na mbinu na dhana na kanuni za kutafsiri maandiko tuweze kuelewana. Taarifa na somo ambalo tunaenda kulitoa linakwenda moja kwa moja na liko dedicated kwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa lengo la kutoa miongozo kuhusu jinsi ya kusoma Biblia Na namna tunavyopaswa kuitafsiri Biblia na namna ambavyo wanazuoni wa Biblia wanavyopendekeza tutafsiri Biblia. Kumbuka ya kwamba kuna watu ambao wamejikita katika kusoma na kujifunza namna nzuri ya kuisoma Biblia na kuielewa wanaotokana na kanisa letu. Kwa hiyo Waadventista wa Sabato wanatambua na wanathamini mchango wa wanazuoni hao. Tunatambua mchango wao katika kutafsiri Biblia, na hivyo wamekuja na mbinu madhubuti za namna ya kutumia ili tutafsiri masomo ya Biblia na kuyaelewa vizuri. Kwa hiyo Waadventista kama kanisa wamejizatiti kukubaliana kwa 100% na ukweli ulioko kwenye maandiko bila kuchanganya na mapokeo. Na Waadventista wa Sabato msimamo wao ni kwamba sisi tunaamini kwenye maandiko ya Biblia na Biblia peke yake. Na ndio maana hata unapoenda kanisani kuhubiri, wewe ni mhubiri ambaye umepangwa kuhubiri, hakikisha kwamba unapohubiri na kulisha kundi la watu, msingi wa mafundisho yako ni Biblia na Biblia peke yake. Unapokuja na maandiko mengine kwa lengo la kutafuta kufafanua somo, hayo maandiko mengine yawe chini, Biblia iwe juu. Biblia iwe ndio kitabu kinachosimama katika kuhubiri kwako, katika kufundisha kwako. Vitabu vingine vije chini. Mahali pengine utaenda utashangaa mhubiri anasimama, anakuja na vitabu vya ziada vya ufafanuzi na anahubiri vitabu vya ufafanuzi, anaacha Biblia. Yaani vitabu vya ufafanuzi vinakuwa juu, alafu Biblia inakuja chini. Mhubiri yeyote na mtu yeyote anayesimama kufundisha ni lazima msingi wa mafundisho yake yote uwe Biblia, na mafungu yanayosimama katika kuongoza hubiri na fundisho lake lazima yatokane na Biblia. Halafu akiwa na kitabu cha nyongeza chenyewe kisomwe kama nyongeza ya ufafanuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika miongo michache iliyopita, mbinu mbalimbali zimetumika katika kufafanua, zimetumika katika kuisoma Biblia, zimetumika kama mbinu za kuitafsiri Biblia. Na katika siku za huko nyuma, njia iliyotumika sana ilikuwa inaitwa historical critic. Historical critic, ambayo kusudi lake lilikuwa wanazuoni hawa wanasoma kwa kusudi la kukosoa kwanza, wanaisoma Biblia kwa namna ya kuikosoa Biblia. Na hiyo njia imetumika sana katika siku za nyuma. Jana niliwaambia watu walikuwa wanatumia njia za kihistoria na wanajaribu kukosoa, wanajaribu kufikiria logically, wanaweka vitu katika logic na wanaikosoa kimantiki. Unajua tunaposema logic maana yake mantiki inatumika kukosoa kile kilichoandikwa. Mbinu hii ya kihistoria ya kukosoa imepunguza hitaji la imani. Kwa unaposoma kwa lengo la kukosoa, imepunguza lile hitaji la imani kwa Mungu na utiifu kwa amri zake. Kwa hiyo zaidi ya hayo, hii mbinu imetumika kupunguza umuhimu wa kipengele cha kimungu katika kuelewa maandiko matakatifu. Imefanya Biblia isieleweke kwa namna ya imani, isieleweke kwa namna ya kimungu, isieleweke kwa msaada wa Roho, bali ieleweke kwa namna ya mantiki. Kwa hiyo katika siku tulizonazo, njia hii imeonekana kuwa na changamoto, na ndio maana sasa inapendekezwa njia nyingine ambayo Waadventista wa Sabato wanaitumia, ambayo inaitwa historical grammatical. Inatumika njia ya historical grammatical, kwa Kiswahili nasema historia na kisarufi, ya kihistoria na kisarufi. Yaani namna kanisa linavyotafsiri maandiko na linavyotufundisha kama tutafsiri maandiko ni kwa kutumia historia na kutumia grama ya yule mwandishi au ya ile lugha iliyotumika. Kwa mbinu hii inayoitwa ya kihistoria na kisarufi ya ufafanuzi wa maandiko ni mbinu ya tafsiri ya Biblia inayolenga kuelewa maandiko katika muktadha wake wa kihistoria na wa lugha ya awali iliyotumika. Inalenga kugundua maana iliyokusudiwa na waandishi wale wa Biblia wale wa kwanza kwa muktadha wakati ule anaandika. Ni vizuri tufahamu ya kwamba Waadventista wanatumia mbinu hizo, na ndio maana Watu wengi wanaotamani kufahamu theolojia ya Adventista ni lazima wajifunze, waelewe lugha ya asili ya uandishi wa Biblia. Wale ambao wamepita katika vyuo wakisoma habari ya theolojia ya Adventista ni lazima wajifunze katika miaka yao ya kuwa shuleni grama na lugha za asili za Biblia. Watajifunza Kiebrania, maana Kiebrania kilitumika kuandika Agano la Kale, ili wanaposoma Agano la Kale watumie hiyo lugha ya asili wanayoisoma na kuifahamu katika kutambua kila ambacho mwandishi yule wa asili aliyeandika Kiebrania alichokuwa anamaanisha. Kwa hiyo wataisoma hiyo lugha, watasoma na grama yake, watatafuta maana kwenye neno lililoandikwa, na kwa hiyo kwa kutumia njia hiyo watafahamu ya kwamba mwandishi alipoandika neno hili alimaanisha kitu gani kwa wakati wake. Na wanasoma vile vile lugha ya Kigiriki ambayo ilitumika kuandika Agano Jipya. Hizi ni lugha za zamani sana zilizotumika kuandika Biblia, lakini zinapaswa kusomwa na wale wanaosoma theolojia ya Kiadventista, ili anaposoma andiko likimchanganya akirudi kwenye lugha ya asili, akitafuta maana ya lile neno kwenye lugha ya asili, akitazama sintaksia ya sentensi iliyotungwa, ajue maana ya kile ambacho mwandishi alikuwa anamaanisha. Na sasa hapa kuna baadhi ya mambo muhimu kuhusu mbinu za kihistoria na kisarufi, na nitakwenda moja baada ya nyingine tuone namna ambavyo unapotafsiri maandiko matakatifu unapaswa kupita kwenye hizo mbinu ili kutochanganya mambo. Namba moja, muktadha wa kihistoria. Hii mbinu inasisitiza umuhimu wa hali ya kihistoria wakati wa uandishi wa maandiko ya Biblia. Yaani kuelewa wakati huo ambao mwandishi aliandika, kufahamu utamaduni uliokuwepo wakati huo mwandishi anaandika, kufahamu jiografia ya mahali ambapo mwandishi alikuwepo wakati anaandika, kufahamu matukio yaliyokuwa yanamzunguka huyo mwandishi, matukio yaliyokuwa yanamsaidia huyo mwandishi kuelewa ule ujumbe na makusudi ya Mungu katika uandishi huu. Kwa hiyo ni lazima wakati wa tafsiri mtu afahamu historia, kwamba huyu mwandishi alikuwa sehemu gani, kwamba huyu mwandishi aliyeandika wakati huo alikuwa ni mtu anayeishi kwenye utamaduni gani. Unapoambiwa mtu akikunyang'anya kanzu mpe na joho pia, hivi unaelewaje? Unaelewa kwamba mwandishi alikuwa anaishi kwenye jamii ya watu waliokuwa wanavaa kanzu, waliokuwa wanavaa majoho. Na kwa hiyo unapoambiwa anakunyang'anya kanzu mpe na joho, uelewe kwa muktadha wake alikuwa anamaanisha mavazi. Lakini unapoangalia mtu ameandika kwa habari ya utamaduni fulani, ameandika akiwa kwenye utamaduni fulani, kwenye maandiko unaposoma jambo fulani la kiutamaduni, ni lazima uelewe namna ya kulichukua hilo jambo uliweke kwenye utamaduni wako. Usiichukulie kwamba hili ni jambo la kihistoria halinihusu, maana mwandishi angekuwa kwenye wakati wetu angeandika kwa utamaduni wetu tulio nao sisi. Kwa hiyo jiografia utaona katika maandishi hasa ya maandiko ya Agano Jipya mengi yasema katika bahari ya Galilaya. Katika bahari ya Galilaya. Mahali pengine utaona Yesu akizungumza sana kuhusu mchungaji na kondoo. Ninyi ni kondoo wangu. Alikuwa anaishi katika jamii ya watu ambao walikuwa wafugaji, watu ambao kazi yao ilikuwa ni kuchunga kondoo, watu ambao walikuwa na kazi ya kuchunga. Kwa hiyo kulikuwa na wachungaji wa kondoo. Ni nani kwenu ambaye ana kondoo 100, akipotea kondoo moja hata waache 99 akamtafuta yule kondoo mmoja, na akimpata hata arudi nyumbani kwake akishangilia? Anazungumza habari ya kondoo, anasema mimi ni mchungaji mwema. Maneno haya Yesu anayeyazungumza, akizungumza habari ya mchungaji, akizungumza habari ya kondoo, anayazungumza kwa sababu ya kazi na utamaduni waliokuwa nao. Anazungumza kwa sababu ya jiografia iliyokuwa inawazunguka. Wakati mwingine unakuta Yesu anazungumza habari ya kisa cha mpanzi. Anasema mtu alikwenda shambani, anazungumza kisa cha mpanzi, alikwenda shambani, mpanzi alikwenda shambani akiwa na mbegu, akarusha mbegu, zingine zikaanguka. Anazungumza katika mazingira ya kipindi cha kupanda. Anazungumza na wakulima.
Mahali ambapo kulikuwa na shughuli ya kupanda mbegu. Na kwa hiyo anapozungumza nao, anazungumza katika namna ambayo wale waliokuwa kwenye mazingira yake wangeweza kumuelewa kwa urahisi. Na kwa hiyo wewe unapotafsiri maandiko, yatafsiri maandiko kwa muktadha kwa kuzingatia mwandishi alikuwa wapi akiwa anaandika hayo maandiko. Lakini namba mbili, uchambuzi wa sarufi. Hiyo ni mbinu ya pili, uchambuzi wa sarufi. Kumbuka hapa mwanzo nimeeleza hii inasisitiza umuhimu wa historia ya uandishi. Huyu mwandishi alikuwa wapi na vile vile alikuwa wapi wakati anaandika hayo maandiko. Lakini namba mbili ni uchambuzi wa sarufi, ambayo kipengele cha sarufi kinazingatia lugha ya asili. Sasa hapa ndipo sasa, ili mtu aweze kufanya uchambuzi kisarufi, lazima arudi kwenye lugha ya asili, lazima arudi kwenye Kiebrania, lugha ya asili, Aramaic iliyotumika kuandika Agano la Kale. Lazima arudi kwenye Kigiriki, lugha iliyotumika kuandika Agano Jipya. Na kwa hiyo kwa kuchunguza sarufi na sintaksia na muundo wa maandiko, basi anaweza kuelewa jinsi maneno na misemo iliyotumika pamoja na maana yake kwa kina. Anaposoma kwa mfano, hebu fungua Biblia yako katika kitabu cha Luka sura ya 23, soma fungu la 43. Naomba mpe mic asome. Kitabu cha Luka sura ya 23. Sasa ile mic ime pia.
Nasema, amin, nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Amin. Nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Si umesikia hilo neno? Anaweza kuniambia maana hiyo mstari. Huo mstari naomba mtu aliusoma vizuri kwa kufanya punctuation, lakini nafikiri naomba mtu mwingine akisoma anisomee aniambie kwa kuzingatia hizo alama za punctuation, kama kuna koma useme, kama kuna nukta useme, au rudia tu wewe. Rudia tu wewe, soma alafu kama kuna koma useme koma, kama ulivyofundishwa la tatu.
Yesu akamwambia, koma, amin, koma, nakwambia, koma, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Yesu akamwambia, koma, amin, koma, nakwambia, koma, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Asante sana. Kwa uandishi huo na kwa sentensi hiyo, ina maana kama utaisoma kwa kisarufi, ina maana kwamba Yesu alimhakikishia yule mwizi msalabani kwamba siku ile ile watakuwa pamoja wapi? Peponi. Hiyo sentensi iko sawa au haiko sawa? Iko sawa au haiko sawa? Anayeweza kusema chochote kuhusu hiyo sentensi anyoshe mkono atuambie. Hiyo sentensi, huo mstari kwenye maandiko uko sawa au hauko sawa? Sasa mbona hamnyoshi mikono wa Beroya? Mbona hamnyoshi mkono? Kama punctuation yake iko sawa, maana yake ni kwamba watu wanapokufa wanakwenda peponi. Maana ina maana kwa maana ya punctuation hiyo ni kwamba leo hii tutakuwa wote wapi? Peponi. Kwa hiyo ni kama alimwambia yule bwana tutakufa kweli, lakini leo hii mimi na wewe tutakuwa wote peponi. Ndicho ambacho punctuation hiyo inatuambia. Lakini sasa hivi kuna mtu anaweza kuzungumza kitu gani? Hiyo sentence ina makosa gani? Ina makosa gani? Inasahihishwaje? Maana ina kosa la punctuation. Utajuaje ina kosa la punctuation? Na huyu mwandishi huyu aliyeandika hiyo, huyo mtu aliyetafsiri Biblia anauelewa fulani kuhusu hicho ambacho amesema. Inaashiria kwamba mwandishi anaamini mtu akifa, yani huyu mtafsiri anaamini kwamba mtu akifa anakwenda peponi. Ndio maana punctuation yake inasema Yesu alimwambia leo hivi tutakuwa wote peponi. Lakini ukiisoma kwenye lugha ya asili haisemi hivyo. Ukiisoma kwenye lugha ya asili haisomi namna hiyo. Kwenye lugha ya asili inasema, hebu tusimama sana nikusomee, nikwambie vile inavyosoma kwenye lugha ya asili. Unisomee nikwambie. Amin, amin inakuambia leo hivi. Ndivyo inavyotakiwa iwe. Amin, amin. Angalia kwenye Biblia yako. Amin, amin inakuambia leo hivi, koma, tutakuwa wote peponi.
Ndio lugha ya asili inavyosema. Kwa hiyo ukiisoma kwa haraka haraka kwa juu juu, huyu mtafsiri aliyetafsiri hizi Biblia hizi alitafsiri kwa uelewa huo wa kwamba watu wakifa wanaenda wapi? Lakini kwa tafsiri ya lugha ya asili hii inatafsiriwa kwamba amini amini nakuambia leo hivi tutakuwa wote wapi? Yaani leo ninakuambia wewe na mimi tutakuwa wote, lakini sio leo, ila ninakuambia leo tutakuwa wote wapi? Si kama nimeeleweka? Simeeleweka eh? Kwa hiyo ni mpaka urudi kwenye lugha ya asili. Kwa mfano, msomi Mwadventista anayetamani kujua mbona kuna contradiction, mbona kuna contradiction kwenye andiko. Tunajua na tumefundishwa ya kwamba mtu akifa anakwenda kaburini, analala kaburini, anasubiri muda wa ufufuo, na kama kuna muda wa kwenda mbinguni ni baada ya Yesu kurudi mara ya pili. Lakini mbona ninaposoma hili andiko linanipa mkanganyiko? Ninaona kana kwamba mahali fulani Yesu anasema atakwenda peponi akifa tu na yule mtu wa msalabani. Kwa hiyo unarudi kwenye lugha ya asili. Unarudi kwenye lugha ya asili, na unaporudi kwenye lugha ya asili unapata majawabu. Kwa hiyo huo ni uchambuzi wa kisarufi. Lakini namba tatu, unakuja kwenye tafsiri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo ni muhimu sana kama mbinu ya tatu, maiki umeipunguzia sauti, ni tafsiri halisi ambayo tunasema literal interpretation, yaani tafsiri katika namna ya uhalisia wake. Yaani mbinu hii ya kihistoria na ya kisarufi inasisitiza tafsiri ya Biblia kwa njia ya tafsiri halisi, ikimaanisha kwamba inalenga kuelewa maandiko kama yalivyokusudiwa kueleweka na wasikilizaji wake wa asili, isipokuwa pale ambapo kifungu kinapodhihirisha maana ya picha au kwa mfano. Kufahamu Biblia katika namna halisi. Katika Biblia kuna maandiko ambayo ukitafuta kuyaelewa katika namna halisi, basi utakuwa hujapata maana halisi. Lakini kuna mahali fulani unapaswa kuielewa katika namna halisi. Kwa mfano, tunasoma katika Ufunuo ya kwamba Yesu atakaporejea atawakuta watu 144,000 wakiwa duniani, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Tunasoma hivyo. Sasa unaposoma maandiko matakatifu unapaswa kuelewa ni mahali gani nielewe katika namna halisi na ni mahali gani imeandikwa kwenye lugha ya picha. Ni mahali gani imeandikwa kwenye lugha ya picha, ni mahali gani imeandikwa katika namna halisi. Kwa mfano, kuna mahali pengine ukisoma kwenye maandiko wanasema wazee 24 wamekaa wakizunguka kile kiti cha enzi cha Mungu, nao watakuwa pamoja na Mungu katika kutoa hukumu. Katika kutoa hukumu wakati wa hukumu utakapofika. Na unaposoma habari ya wazee 24 unatakiwa kujua ya kwamba wazee 24 pamoja na ile namba 144 zile hazikuwa namba halisi, zilikuwa ni namba za mficho. Yaani zilikuwa ni namba za mficho zinazowakilisha idadi fulani ya watu. Inawakilisha idadi fulani. Maana unaposoma 144,000 unaanza kuhesabu hivi dunia nzima watu 144,000 tu ndio watakuwa hai, ni watu wengi kiasi gani watakuwa wamekufa. Kwa hiyo ile uelewi kwa literal meaning, ile unaielewa kwa sababu ni alama fulani ambayo iko katika namna ya symbolism, hiyo katika namna ya alama, hiyo katika namna ya alama ikiwakilisha kwamba kuna idadi ya watu ambayo itakuwepo duniani wakati Yesu atakapokuja, lakini ni watu kwa maelfu. Na katika wakati ule wa uandishi wa Biblia unaposema watu 144,000, hiyo inamaanisha idadi kubwa, maana kulikuwa hakuna lugha ya mamilioni, kulikuwa hamna lugha ya matrilioni, kulikuwa hakuna lugha ya mabilioni, kulikuwa na lugha ya maelfu. Kwa hiyo inapotaja namba 144,000 inataja idadi kubwa ya watu na ufafanuzi wake ni mwingi. Ukijaribu kutafuta hiyo 144 ni 12 mara 12, si ndio? 144 ni 12 mara 12. Ukitafuta zaidi utakuta kabila 12 za wana wa Israeli.
Na kabila 12 za wana wa Israeli kijumlisha na watu kutoka katika kila kabila, kutoka kwenye kila taifa 12 nyingine inafanya 144. Kuna namna nyingi za kutafsiri hii namba 144. Kwa hiyo ni lazima ujikite kusoma huko kidogo, huko kidogo, ili kuweza kufafanua pale ilipo Biblia ilipotajwa katika namna ya alama au maandiko yalipoelezwa katika namna ya alama. Kwa hiyo kuna mahali tunapaswa kuielewa Biblia katika maana yake halisi, na kuna mahali tumepaswa kuifahamu Biblia kwa kutumia tafsiri zingine kutoka kwenye Biblia zinazofafanua pale tunapokuwa hatuelewi. Maana uzuri Mungu hajajificha kwenye maandiko, amefafanua kila kitu. Namba 3, kwa hiyo wewe wakati wa kusoma utajiuliza kwamba hii ni literal meaning au ni symbolism. Hii ni maana halisi au ni ya mficho. Na kwa hiyo unapaswa kutafuta kutoka kwenye Biblia pale unapokuwa huelewi, upate ufafanuzi wa kile ambacho unakisoma katika uhalisia wake. Namba 4, unaposoma angalia pia kusudi la mwandishi. Kusudi la mwandishi. Yaani unaposoma angalia kusudi la mwandishi wa andiko hili lilikuwa ni nini. Mbinu hii inaipa kipaumbele kuelewa kusudi la mwandishi wa awali, yule wa kwanza aliyeandika. Na hii inadhamiria kwamba waandishi wa Biblia walieleza ujumbe wao wazi na kwamba maana ya maandiko inaweza kupatikana kwa njia ya utafiti wa lugha na muktadha wa kihistoria. Alikuwa na maana gani mwandishi? Alikuwa na maana gani mwandishi? Mwandishi alikuwa na maana gani yule wa lugha ya awali? Maana kumbuka hizi lugha zingine tunazosoma sasa hivi, version za Kiingereza, version za Kiswahili, version za lugha mbalimbali, hizo zimekuja kutafsiriwa. Na kwa hiyo kama ilivyo tu kwamba ukitoa ujumbe kwa mtu mmoja, kadri unavyozidi kwenda unaweza ukatoka kwenye ile maana halisi. Wakati mwingine kwenye tafsiri hizi watu wanaotafsiri bila kuzingatia hizi mbinu za kisayansi za namna ya kutafsiri lugha, basi wanaweza kujikuta wamehamisha ile maana toka maana ya yule mwandishi kwenda kwenye maana tofauti. Na ndio maana tumeona hata kwenye hilo mfumo wetu tulilosoma, mwandishi yule aliyekuja kuandika katika hii lugha ya Kiswahili alikuja hata wa Kiingereza naye, maana ya Kiswahili nafikiri ilitoka kwenye Kiingereza, nao walifanya punctuation kwa makosa. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia yule mwandishi wa awali katika lugha ya asili alikuwa na maana gani, alikuwa anaandika kwa muktadha gani, alikuwa anawaandikia akina nani na vitu kama hivyo. Wakati huo anazungumza huyo mwandishi wa awali alikuwa anataka watu wake waelewe nini. Kwa hiyo unapoitafuta kwa kusudi la mwandishi ni vizuri ufahamu. Na ndio maana maandiko mengi ya Paulo yanawachanganya watu. Maandiko mengi ya Paulo yanawachanganya watu. Sababu Paulo aliandika wakati mwingine kwa muktadha fulani. Kwa mfano, nilitoa hapa mfano nikasema, kwa mfano anaposema kinacho kimwigiacho mtu akimtii unajisi bali kimtokacho. Wakati mwingine katika uandishi akiwa anaendelea kufafanua na kueleza yale aliyoeleza, watu wanamtafsiri vibaya. Anasema mimi napenda sana kunena kwa lugha, nami natamani kunena kuliko wote. Natamani kunena kuliko wote. Lakini ukitaka kunena pawe na mtafsiri. Unajua hiyo watu wengine wanaosema juu juu hawaendi hapo. Lakini unaponena kwa lugha na pawe na mtafsiri. Na wakinena kanisani wanene mmoja au wawili, tena zamu. Kwa nini? Kwa zamu. Sasa mmoja anasema hata Paulo alisema basi anapenda anene kwa lugha, anatamani kunena kwa lugha akiwa kanisani. Hayo maneno alikuwa anayazungumza na watu ambao walikuwa watu waliokuwa wanaitafsiri na kuitekeleza hiyo karama ya kunena kwa lugha kwa namna ya kuikosea. Kwa hiyo alipokuwa anafundisha alikuwa anajaribu kuwachukua kidogo kidogo kutoka kwenye ufahamu walionao kuwapeleka mahali alipotaka wafike. Anawaambia nataka sana kunena na ningetamani watu wote wanene, lakini zaidi sana takeni sana karama ya kuhutubu. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu kuwatoa kwenye kile wanachokijua, kuwapeleka mahali wasipopajua, hatua kwa hatua, akiwachukua kutoka pale wanapopafahamu kuwapeleka wasipopajua, ili kusahihisha makosa yao. Ndio maana tunasema wakati tunaposoma maandiko au tunasoma kitabu fulani, Soma kitabu, angalia muktadha wa huyo mwandishi alikuwa na, ili uweze kuelewa muktadha wake ni lazima usome story nzima, usisome vipande vipande. Soma story nzima, soma aya nzima, soma fahamu kisa kizima, ndipo utaweza kuelewa vizuri kile ambacho mwandishi alikusudia hao watu wakielewe, kwa sababu mahali pengine iliwapasa watu kuchukua muda mrefu kufundisha na kuelewesha, wakati mwingine katika nyaraka zao kuwatoa watu hatua fulani ya kutoelewa jambo na kuwapeleka mahali pengine. Kwa hiyo haiwezi kuwa tu atakuja moja kwa moja hit kwenye kile anachotaka watu waelewe, atawachukua hatua kwa hatua kutoka wanapopajua kwenda wasipopajua. Jambo lingine ni kuepuka kutumia kitu kinaitwa eisegesi. Eisegesi. Yaani hii ni mbinu ya kihistoria ya kisarufi inayolenga kuepuka kutumia eisegesi, ambayo maana yake nitaifafanua. Yaani kusoma mawazo au dhana za mtu ndani ya maandiko. Yaani kuepuka kusoma na kuelewa dhana ya mtu katika maandiko, lakini badala yake tutumie njia ya exegesis ambayo maana yake ni kule kutolewa kwa maana kutoka kwa maandiko kulingana na muktadha wa lugha iliyotumika. Yaani using'ang'ane sana kutafuta huyo mwandishi, kufahamu kwa dhana ya huyo mtu, huyo mwandishi. Wewe tafuta kuelewa sana kwa kuzingatia dhana ya jumla ya huyo mwandishi kutoka kwenye lugha aliyotumia. Kwa hiyo ukifanya namna hiyo utarudi kule kule kwenye exegesis. Sasa ni unafanya analysis ya lugha iliyotumika, unaanza kwenye, mnakumbuka wale mliosoma sekondari kuchambua lugha kwa matawi, mnakumbuka hiyo? Jamani, watu waliosoma sekondari nipungieni, maana hii hata waliosoma O level tu wanajua. Waliosoma sekondari, hebu punga, yani wenyewe hamjasoma sekondari wote nyewe. Si mmesoma kuchambua lugha kwa njia ya matawi. Kwa hiyo unakuja exegesis unaichambua kwa namna hiyo. Unaichambua kwa namna hiyo mpaka baadaye unakuja unafahamu. Maana kwa kuchambua lugha kwa kufuata matawi inaanza kufahamu kiima sio na kiarifu. Alafu inashuka mpaka inakuja kwenye neno moja moja inalichambua mpaka kwenye mizizi yake. Si ndio hivyo? Mwisho wa siku unafahamu maana ya kila neno lililotumika na unafahamu muktadha wa sentensi vipande vipande, na baadaye unafahamu muktadha mzima wa kila ambacho mwandishi alikusudia. Kwa hiyo tumesema achana na kuangalia, na watu wengine wanasema Paulo alisema, Paulo alisema. Na watu wanapenda kutumia hiyo. Paulo anasema, Paulo anasema. Yaani hiyo kitu hiyo sio nzuri. Bora utumia mwandishi. Sasa unasema Paulo, tunamchukua Paulo kwa dhana ya Paulo. Si ndio jamani? Na mkisikiliza watu wanaochangia lesoni, Paulo anatuambia, Paulo, yani hiyo sio dhana sahihi katika unapolitaja andiko lolote linalotoka kwenye Biblia, si sawa sana kuzungumza kana kwamba ni mtu fulani aliyewasilisha mawazo yake. Ni vizuri kuzungumza kile alichokisema kwa kama jumla ya maneno aliyoyatamka kwa niaba ya Mungu. Na kwa hiyo ukiisikia kama sauti Mungu anaizungumza, unaisikia kwa namna ya ndani kuliko ukisema Paulo amesema. Wakati wa kutafsiri vifungu binafsi vya Biblia, mbinu hii ya kihistoria ya kisarufi pia inakubaliana na jinsi ambavyo utatafsiri kwa kulinganisha vifungu mbalimbali vya Biblia na kulinganisha na muktadha wa jumla wa mada kuu ya Biblia nzima. Kwa hiyo tafsiri Biblia kwa kutumia Biblia nzima. Tafsiri Biblia kwa kutumia Biblia yenyewe. Maana Biblia yetu haihitaji kitu cha ziada kujifafanua. Biblia ina majibu. Kama kuna mahali hujaelewa, kuna mahali pengine kwenye Biblia panatoa ufafanuzi. Kwa hiyo nilishaeleza pale mwanzo, mbinu yake imeelezwa kwenye Isaya, na Mungu ametuambia mtasoma Biblia na maandiko yangu mkitumia kanuni juu ya kanuni, sheria juu ya sheria, huku kidogo na huku kidogo.